Hello.
Halo Bwana Simon.
Yes.
Na uko kwa shimo gani hiyo? Nasikia tu echo ndugu yangu.
Niko kwa nyumba, nimetoka nje.
Haya, hebu simama hapo kidogo tuzungumze. Sasa Bwana Simon, ulikosana na ndugu yako
Tulikosana na yeye.
mkubwa ama mdogo?
Mkubwa mimi ndio namfuata.
Kwa hivyo ni kakako huyo.
Ndio.
Ehe, na mlikosana lini?
Ilikuwa mwezi wa 3.
Mwezi wa 3.
Ndio.
Na unasema uko na wake wawili.
Ndio.
Okay, na nini lilitokea?
Sasa venye huyu msichana wa pili alikuja
Ehe.
akaniambia asipoenda nisiwahi enda kwa nyumba yake na hata inisaidia.
Okay, kwa hiyo kwani umekuwa ukimtegemea?
Hapana, sikuwa namtegemea, lakini ujue sometimes nilikuwa namuomba usaidizi. Tulikuwa tunaishi na kazini wangu. Sasa ujue ikifika tarehe 20 hapo unapata sometimes penye yako haya anapata marupurupu kidogo. Sasa ndio tulikuwa tunaenda kwake atusaidie.
Okay, kwa hivyo hakuwa anataka uwe na huyu mke wa pili ama nini?
Ndio hakuwa anataka, lakini venye huyu alikuja akaniambia hadi ataenda kuleta bibi wa nyumbani alete huku Nairobi.
Akuletee. Okay, na una miaka mingapi ndugu yangu?
Niko na miaka 26.
Uko na miaka 26.
Ndio.
Na tayari uko na bibi wawili.
Ndio.
Okay, na wote unawashughulikia vilivyo?
Nawashughulikia. But kuanzia hiyo mwezi huu mwaka sijaenda nyumbani. Walinipea off, ilikuwa mwezi wa kwanza siku 4. Alafu off ya pili ilikuja mwezi wa 5 whereby sikuwa na kitu chochote cha kuendea nyumbani.
Okay, kwa hivyo tunapozungumza hivi, mke wako wa kwanza yuko wapi?
Ako nyumbani.
Ako nyumbani kule Reserve.
Ndio.
Na wa pili
Tuko na yeye huku.
hapa Nairobi.
Ndio.
Na wanajuana?
Wanajuana, hata wanaongea kwa simu.
Na wanasikizana na hamna shida.
Hatuna shida.
Kwa hivyo huyu ndugu yako ndiye alikuwa na shida na huyu mke wako wa pili.
Ndio.
Okay. Kwa hivyo alikuwa anataka upate mwingine ama alikuwa anataka uwe na bibi wa pili?
Hakuwa anataka nikuwe na yeye.
Hakuwa anataka ukuwe na huyu ama hakuwa anataka uwe na bibi wa pili?
Hakuwa anataka niwe na bibi wa pili. Ndio alisema nitashindwa kuwalinda.
Oh, alisema utashindwa kuwalinda, lakini wewe unahisi kwamba una uwezo.
Ndio.
Na hapo ndo mlikosania.
Hapo tulikosania.
Okay.
Na ile bibi wa pili nilimtumia ujumbe kuwa kaa nataka kuja na bradangu huku, basi aende kwa nyumba yake.
Nyumba yake unamaanisha nini? Kama anataka kuja Nairobi, that is.
Kaa ndugu wangu anataka kumleta basi aishi na yeye.
Oh, ulitumia huyo mke wako ujumbe.
Hasa hiyo ndio ilimkasirisha.
Ndio ilikasirisha ndugu yako.
Ndio.
Kwa hivyo wewe unataka huyu mke wa kwanza huyu wako aishi nyumbani na huyu mwingine aishi hapa Nairobi.
Hapana, mimi sikuwa nataka hivyo, lakini nilikuwa nimepanga mwezi wa kuje, mwezi wa 7 huu, lakini mama akakataza kuwa avune kwanza vyakula vyake, alafu ndipo atakuja. Sasa atakuja next month mwezi wa 8, huyu aende nyumbani.
Oh, kwa hivyo ata exchange.
Ndio.
Huyu mwingine atarudi nyumbani, huyu akuje Nairobi.
Ndio.
And you are 26, my friend.
Ndio.
Okay. Haya, kwa hivyo ungependa kuzungumza na ndugu yako, labda mzungumze, musameane na mambo iende iwe kama kawaida.
Mimi nilikuwa nataka nimuombe msamaha juu najua nilimkosea kwa kutumia ule bibi ujumbe kuwa akitaka kumchukua aende naye basi.
Oh,
Sasa hiyo ndio rahisi nilimkosea, nataka nimuombe msamaha tusameane, turudi tukae kama ndugu na tusaidiane mawazo.
Okay. Okay. Na ndugu yako umesema anaitwa nani?
Anaitwa Nicholas.
Nicholas, eh?
Ndio.
Haya basi, ndugu yangu shikilia hapo kidogo. Nampigia Nicholas simu ili muweze kuzungumza na tuone kama mtasikizana, eh? Kwa hivyo usikate simu tafadhali Bwana Simon, eh?
Sawa sana. Siwezi kata.
Okay. At 26 tayari uko na wawili and you are very comfortable.
Two wives.
Bila wasiwasi wowote.
Yes.
Hii Kenya yetu siku hizi. Wengine wako 40 na bado wanang'ang'ana, wanatafuta. Wameachwa. Ilikuwa no.
Yes.
Nicholas.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Hata unajua nani anaongea na wewe kweli?
Naona ni kama anaongea na Gidi ama nani?
Huyu ni Gidi ndugu yangu bana.
Yes.
Na niko na Ghost Mulee. In fact Ghost Mulee leo ni birthday yake.
Yes sir.
Unaweza muimbia birthday kidogo?
Ah, sasa niko kazi, niko na kona kubwa hapa, siwezi imba sasa hii.
Oh, uko na wakubwa huwezi imba. Wakubwa wanaweza kufuta kazi eh.
Niko kazi.
Sasa bwana Nicholas, nataka tuongee haraka haraka eh.
Yeah.
Kuna huyu ndugu yako amesema alikukosea sana.
Yeah.
Na ameomba tumpatie nafasi aweze kukuomba msamaha.
Nani huyu?
Huyu ndugu yako ambaye yuko kwa line hapa anaitwa Simon. Unajua Simon?
Najua Simon Echanga, si Simon mwingine na Simon mwingine nani?
Okay, Simon.
Ndio.
Hebu ongea na ndugu yako Nicholas.
Halo?
Halo.
Mfika ni mimi bwana. Mi naomba bwana unisamee juu ya ile nilikosea. Mi na hizi nilikosea juu kwa wakati uliniambia kuwa utaenda kuleta bibi wangu nyumbani umletee huku Nairobi. Nikamtumia text kuwa ukitaka kumleta ukuwe na yeye.
Sasa unaniomba msamaha na unajua kwa nyumba yangu, kuja kwa nyumba uniambie.
Ndio, sasa mimi nilikuwa naogopa kuja kwako, ujue sometimes wewe nikifika kwako unanipigia kelele, mimi naogopa. Sasa ndio nilikuwa nataka tu tusameane, hata nikija kwa nyumba yako nikuombe msamaha, tutakuwa tumeshaomba msamaha baadaye.
Sasa unataka nikusamee kwa radio?
Ndio, sasa
Msamaha siwezi kusamea kwa radio. Unajua kwangu mtu anataka naweka angwara hapana.
Sasa ndio najua hivyo, lakini nilikuwa nataka hata wanajambo tuwapatie ushauri at least. Unajua sometimes tunaweza kosa, tumekosana ndio, na si wewe ndio ulifanya tukosana, lakini kuna watu wanakuchochea pia wanakuchochea, wanasababisha tukosana na tutaharibu boma yetu bwana. Sasa mimi nilikuwa naomba msamaha bwana, unisamee. Hata nikija kwa nyumba yako kuomba msamaha jioni, najua kuwa umenisamea, yaani watu wote walikuwa wamesikia.
Wewe unajua hata unaniharibu. Mimi niko kazi bwana, wewe kuja kwa nyumba uniambie vile unataka.
Okay, bwana Nicholas.
Si ndio?
Yes sir.
Na kuelewa huyu kijana atakuja alafu mkae chini mzungumze. Kwa hivyo kwa sasa hamna shida yote, wewe hiyo ni kesi ndogo mnaweza suluhisha eh?
Huyu kijana mkubwa ako na kiburi sana, hata sidhani kama anataka kumsamea saa hii.
Oh, ako na kiburi sana eh?
Ako na kiburi, ameacha bibi nyumbani, watoto wawili na mkubwa na watoto mwingine. Sasa najaribu kumshauri. Anaona mimi ati niko makosa kwake.
Ameacha bibi na watoto nyumbani.
Na watoto wawili nyumbani. Na akaita girlfriend wake wa mula alikuwa naye akiwa shuleni.
Oh, kwa hivyo
akaleta hapa Nairobi hapa na nyumbani amemsahau.
Anaishi na huyo girlfriend.
Girlfriend anaishi naye hapo Nairobi na anaacha bibi nyumbani.
Kwa hivyo bibi anateseka kule nyumbani na watoto.
Na mimi ndio nimemlipia skuli fees kuanzia vile standard 8 mpaka alifanya form 4 yote nikamaliza, nikamleta mpaka hapa Nairobi nikamsaidia. Amepata kazi sasa, ameona mimi nimekuwa nimemharibia, nimekuwa kama sio kitu kwake.
Lakini yeye anatuambia ati ameamua kuoa huyu bibi wa pili eti na ako na uwezo wa kushughulikia wawili na amekuwa akiwashughulikia na anasema kwamba wanasikizana.
My friend Gidi, huyu kijana akona 25 years.
26, 25.
25 years. Na ile anapata saa hii is less than 10,000. Hata kama ni wewe hiyo mshahara nasemaje kwa wewe wanawake wawili?
Iwezi 10,000.
Sasa less than 10,000.
Less than 10,000.
Yes.
Na ako na watoto wangapi hapo nyumbani?
Watoto wawili tena vijana.
Na anawashughulikia hata kidogo kweli?
Watoto wawili kwa mwezi sasa Gidi sasa nyumbani kuna njaa na anatuma shilingi 1 ama 1,500. Sasa hata kama ni wewe kwa mwezi 1,500 na nyumbani atakula nini?
Bwana Simon.
Yes.
Wewe unatuambia kwamba eti huyu ni mke wako wa pili.
Ndio, nimeamua kumwoa.
Hata kama umeamua kumuoa lakini umeacha mke wako kule nyumbani na watoto wawili wanateseka,
Gidi, si ati nimewawacha, mimi huwa nawatumia usaidizi kama kawaida.
na unasema kwamba unaweza chini ya 10,000 unaweza simamia boma mbili ndugu yangu.
Mbona
Eh? Miaka 20, miaka 25, eh?
mi kwa nyamba yangu mi naona naweza simamia.
Wewe unaona unaweza simamia, na ndugu yako anasema kwamba watoto wako wanateseka kule nyumbani.
Haki hapana. Mi huwa nawatumia usaidizi sometimes, hata saa hii leo hii nitawatumia ni advance juu huwa tunapata advance late.
Unatumia pesa ngapi leo?
Huwa tunapata 1000, hata huwa tunagawana katikati 500 500.
Kwa hivyo leo unatuma 500.
Ndio.
500 itawasimamia kwa muda gani?
Hata sio end month pia nitawatumia pesa, huwa nawatumia hivyo every month.
Kwa hivyo every month shilingi 500.
Sio 300 500 katikati mwezi, alafu mwisho wa mwezi huwa nawatumia 3000, sometimes 2500.
Kwa hivyo tuseme ni 3,000 kila mwezi.
Ndio.
Alafu huyu wa Nairobi.
Pia tunabaki na 1000 tulipe nyumba na tufanye shughuli zingine hapo.
Gidi.
Yes, Bwana Nicholas.
Gidi, unaona mtoto anafanya mchezo hata kama wewe angalia ile mtoto anafanya.
Hata mimi inanishangaza sana, inanishangaza sana.
Ile pesa ametuma juzi amechukua loan.
Ni pesa ambayo amechukua loan.
Amechukua loan kukata mwisho mwezi. Sasa mwisho mwezi atabaki na kama ni mimi sasa itakuwa 3,000 ama 4,000. Na ni nyumba nalipa 2,000 na. Gidi, mimi nilishauri huyo kijana kwa saa hii asiwe bibi wa pili kwanza. Sisi nyumbani hakuna shamba.
Kweli.
Hatuna shamba nyumbani. Nimwambia saa hii usiwe bibi wa pili. Ujipange kwanza, tuone umetoka juzi shuleni juzi tu uende kwanza kozi nyingine, ufanye kozi yoyote. Joseph anataka kuoa baadaye utaoa, hakuna mtu atakuzuia, lakini bado ujipange kwanza. Pia nilikuwa na mshauri atawaje bibi yangu, lakini sasa hivi nimemwambia maisha ni magumu.
Bwana Simon.
Anakudanganya atanilipa pesa shilingi 3,000, hata sasa hivi na bibi yake mkubwa ile pesa mingi anatuma kwa mwezi ni 1,000 ama 1,500 mwisho. Asikudanganya hapo. Na yeye atakuwa amechukua tu loan.
Bwana Simon.
Yes.
Uko serious na maisha kweli ndugu yangu? Unajua maisha kweli ndugu yangu Bwana Simon?
Mimi mwambie ukweli, hata mimi nimejaribu kumwambia na hataki kusikia. Mimi ndio sababu naona anakataa kuja kwangu, mimi namwambia uo namchukia kwa sababu ya hiyo. Sio kitu kingine. Hata juzi baba alikuwa anataka kukuja huku akuja muone, lakini kamwambia baba acha tu nitang'ang'ana na yeye pole pole mpaka vile ataachilia mzee aende. Mimi hiyo tu ndio nataka kwake. Alafu tena juzi tulikuwa na kesi kwa kesi nyingine. Ameacha mwanamke kwa nyumba labda na njaa, wanaume wengine wanakuja kumulikia mwanamke. Alafu anaandikia mwanamume message ati anatongoza bibi yake. Yes.
Bwana Simon, hayo mambo yote ambayo na ndugu yako anaeleza ni ya kweli?
Nimekuwa na kesi juzi Monday hata ulize Monday, hata mimi nikashauri jamaa alikuwa amepeleka kwa chief, nikamwambia jamaa peleka usipeleke kwa chief, ni mtoto mdogo tena mtoto wa nyumbani. Lakini tuwache maneno hapa, kama tujafute na tuendelee na maisha.
Na Bwana Simon unasema tu una uwezo na umeacha mke wako analishwa na wanaume wengine.
Hana uwezo kabisa. Ataachilia mwanamke ndio tukae na yeye chini. Ndio msamee bure hapana.
Simon, siongee.
Bure hapana, sitamwachilia, sitamsamea mkubwa Gidi. Sitamsamea, amenidharau mimi, nimemsomesha na amenidharau mimi. Sitamsamea mpaka akili tena arudi kwao. Kabla apate mtoto. Yeah.
Okay, Bwana Simon unasemaje? Ndugu yako ndio huyo ashatoa uamuzi wake. Wewe unasemaje?
Mimi sitamsamea.
Ni sawa basi, venye ameamua ni hivyo, nitafanya venye amesema.
Mimi sitakusamea. Umenidharau mimi, nimekusomesha na sasa unanidharau mimi.
Na mi
Sitakusamea, tutasameheana nyumbani. Si hapa.
Lakini Bwana Simon, huoni kwamba unakosea ama wewe unaona uko sawa?
Gidi, mi sioni makosa yangu juu mi sijamdharau. Sometimes yeye huwa ananiita kwa nyumba yake, siendi juu sababu alinikataza nisiwahi kanyaga kwa nyumba yake. Hata yeye akinipigia simu niende kwa nyumba yake, nikikosa kwenda anasema mi namdharau. Umeona?
Lakini ndugu yangu, huyu ndugu yako anakupatia ushauri ambao nafikiri kwamba inakusaidia wewe kwa maisha yako
Na miaka ya baadaye.
Ndio hiyo, mimi nimempea ushauri lakini naona mimi ni makosa.
na miaka ya baadaye.
Yes.
Bwana Simon, unaelewa kweli?
Namuelewa.
Anakupatia ushauri ambao
Kwa nini wewe bibi wa pili wewe ndugu yangu?
Gidi. Imagine bibi ya kwanza hajapeleka hata kuku. Hajapeleka hata kuku peke yake. Eh? Wa pili ndio huyu saa hii anang'ang'ana naye hapa.
Kwa hivyo
Nyumbani kuna nyumba moja tu na jikoni. Tena ile ya nyasi. Eh?
hajapeleka mahari kwa ule wa kwanza.
Hata shilingi 10 bado. Eh? Mimi ndio huyu tena ndangana tu nitafute kitu niende niongee na baba nitupeleke kitu huko. Mimi huyu tena. Ndio tena nataka kuongeza gharama nyingine tena.
Na wewe ndio unasaidia kila kitu.
Eh? Mimi nilimsomesha kuanzia primary, kumsomesha mpaka sasa hivi amefika form 4, alimaliza juzi. Kwanza hata alianguka mtihani, nikamwambia upgrade grade yangu kwanza ndio ufanye ndio upate maendeleo mbele. Sasa kwa upgrade ndio kuoa bibi ya pili.
Hiyo ndio upgrade.
Ya hiyo ndio upgrade kwake. Eh?
Okay. Vile inaonekana Bwana Simon, unahitaji ushauri ndugu yangu, eh?
Yes. Ndio.
Na hakuna mtu ambaye anaweza kukataza kuoa, lakini yale ambayo unafanya ndugu yangu,
Yeah.
kusema tu kweli ukweli, mimi siwezi kudanganya, kusema tu kweli kweli, you are making wrong decisions.
Okay.
Na ndugu yako ako very right. Na mimi nitakwambia kama Gidi na kama mtu ambaye amesikia hii kesi kwa mara ya kwanza, you are making wrong decisions.
Sawa.
Kwa hivyo kile ambacho ningekuomba bwana Simon, mimi siwezi kupatanisha kwa sasa, kwa sababu hata ndugu yako amesema hawezi kusamehe kwa sasa hadi mkae chini mzungumze.
Ndio.
Mimi kile ambacho nitafanya, nataka kufungua line zangu za simu, nipatie wanajambo nafasi pia waongelee hili swala lako, ndio usikie ukweli wa mambo. Ni sawa?
Ni sawa.
Ikiwa kuna wale watakushauri uendelee nao bibi wawili na ung'ang'ane na maisha vile umeamua, ni sawa, lakini niko sure wengi watakushauri kwamba tafadhali tafadhali shughulikia ule mkako wa kwanza mpaka wakati utapata kwamba umeimarika kifedha ama kivingine pale, ndio uweze kushughulikia ama kujaribu kupata mke wa pili. Hakuna mtu amekukataza kupata mke wa pili, lakini kwa sasa ndugu yako anakushauri kwamba tafadhali mambo ya mke wa pili wachana nayo kwa sasa.
Sawa.
Ni sawa?
Na bibi,
Yes, bwana Simon.
huyu bibi wa pili by the way mimi sikuwa nimeamua nimuoe. Lakini wakati alikuja kumaliza tu siku mbili akapiga simu nyumbani akasema mimi nimeoa.
Nani akapiga simu nyumbani?
Sasa nikaona already washaniharibia jina nyumbani ati nimeoa, nikaamua kuwa naye.
Nani alipiga simu nyumbani?
Wenye tuko tu nao hapa Nairobi.
Watu wa gani hao?
Hawa mandugu zangu wengine.
Mandugu zako wengine ndo walipiga simu nyumbani wakasema umeoa.
Ndio.
Sasa wewe ukajihisi kwamba umeoa.
Mimi nikaona already hasa washaambia bibi ametoroka ameacha watoto, nikaona either akienda hivyo mimi nikae tu na huyu basi.
Okay, anyway, yes bwana Nicholas.
Gidi. Sasa hivi wewe uko na Ghost Mulee hapo kwa studio. Kwa mfano hiyo ni nyumba yenu, mnakaa pamoja, mnalipa pamoja nyumba. Alafu wewe Gidi uite girlfriend wako kwa nyumba, ujiambia Ghost Mulee. Ghost Mulee atasikia namna gani? Eh.
Atona ni kama nimeoa.
Umeita tu girlfriend wako kikafu hata hujamwambia kuna mgeni.
Hiyo ni madharau.
Na mnakaa nyumba moja, mnalala nyumba moja. Malazi ni ile moja tu. Huyu mtu ataexpect ataenda kulala wapi?
Okay. Haya basi, kwa vile hii patanisho imeenda sana, wacha nisimamishe kwa hapo kwa sasa ili nipatie wanajambo nafasi pia waweze kuchangia tafadhali, eh?
Sawa, waambie wachangie tu, lakini mimi kwake kumsamea saa hii siwezi.
Uweze msamehe kwa sasa. Okay, ni sawa, ni sawa.
Amendharau mimi sana sana sana.
Ni sawa Nicholas, ni sawa Nicholas. Bwana Simon, ningependa ufungue redio yako usikie wanajambo wanasema nini ili uweze kupata ushauri zaidi, eh?
Sawa.
Sawa.
Lakini asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo kwa sasa.
Asante.
Anyway, msikilizaji, hayo ndio mambo ambayo tunapitia hapa katika kitengo cha patanisho. Kazi ngumu hapa.